Hmm?
Niambie
Ah,
shida nini? Maana umefika hapa nini unajinamia? Unajua umenitisha hapo, naambia wewe mimi hapa nina changamoto nini?
mimi na changamoto kweli ndugu yangu, sione masiala. Ah,
Shida nini? Unaumwa?
bora ningekuwa naumwa.
Eh.
Ah, mwanangu, mambo ya malavulavu haya. Ah, mahusiano, yaani ukishaona mtu kashika tama hivi, ah, mahusiano mwanangu.
Sasa ndo unielekeze shida nini, ili mradi nijue cha kukushauri mzee wangu. Unajua sisi ndo nguvu kazi ya taifa sasa hivi. Sasa ukisema kwamba ni wewe unapelekeshwa pelekeshwa tu na mahusiano au mahusiano yanakusumbua kichwa wakati sisi vijana wenzio tupo, inakuwa sio kweli.
Mm. Mm.
Yaani wewe ungefunguka ili mradi nijue.
Yaani ipo vipi mwanangu, wewe mwenyewe unajua kabisa yule shemeji yako mi ninavyomkubali, afu ule mtoto nampenda vibaya mno, si umenielewa?
Mm.
Ehe. Sasa katika kumuelewa kwangu mi nakuwa kuna pigo mi sizielewi, yaani anakuwa ananichanganya akili yangu, yaani ule mtoto anakuwa mtu fulani hivi mgaigai, ama unajua mgaigai eh. Yaani message zenyewe siku hizi anakuwa ajibu ile kwa wakati, afu ikishafika saa ngapi, saa 2 saa nini, mtu anaaga. Baada ya hapo mwanangu, nikisema nipige simu, simu haipokelewi, yani usiku kucha simu haipokelewi.
Mm.
Umeona bwana? Akati kuna kipindi hapa ilikuwa kweli tunakaa tunaongea nini na nini, unajua zile eh. Afu ana vizinga, unajua mtu fulani ana vizinga vya karibu karibu.
Eh. Eh.
Mara leo kaomba 5,000, hajakaa vizuri, kesho kaomba 30,000, hajakaa vizuri.
Eh.
Yaani amekuwa mtu fulani hivi, mi simuelewelewi mwanangu.
Ah.
Salamu.
Kwa hiyo
Yaani bando tu anataka sijui atumiaje, yaani amekuwa da, wewe acha tu.
wewe unamuongelea si demu wako Nasra?
Ndio kama bwana, umeona sasa kama nanili majuzi kati hapa, umeona kulikuwa na sikukuu hii.
Eh. Ndio.
Mimi nimemwambiaje bwana, inabidi kama vipi si tu tuingie sehemu tukachili, umeona? Basi poa poa, yani ile tutulie tu. Ah, nimemsubiri sana mwanangu, subiri sana, anakuja kuja eti usiku sijui usiku saa ngapi ile rafiki yangu ndo anakuja kuja anaanza kuniomba samahani na nini na nini na nini.
He. Eh.
Ah, sasa mimi nakuwa sielewi, mbona kuna vitu anakuwa anavifanya ni
Yaani hapo inabidi uelewe kwamba wewe kuna nafasi umewekwa, wewe ni mtu fulani wa kutoa hela na msaada kwake yeye. Ushanielewa? Ila kuna watu ambao wana ball nao night, huo muda ambao unasema unampigia sijui unamkosa. Sawa? Anakuwa kuna sehemu yupo, kuna watu zake fulani hivi. Unajua mahusiano, mimi nakwambia,
Watu gani shomi bwana, acha kuongea mambo kama hayo. Yule shemeji yako ujue.
mimi nakwambia nisikilize vizuri, sawa? Umeona shemeji, sawa? Ana mambo mengi kishenzi. Shemeji yule unavyomuona yeye, ana mambo hivi. Yaani hadi wewe kutulia naye. Nikasema da, mwanangu huyu lazima tu kuna siku atakuja ataniambia. Kwa sababu yule, ushanielewa? Mimi mwenyewe nishakaa naye sana pale pale. Yaani nishamuona hivi. Usiku tena nguo zake, umeona mchana anavaa zile mabaibui sijui nini.
Wamba shomi, unataka kuniambia vitu vya ajabu. Wewe unamjua yule mtoto, yule mtoto mstaarabu yule, hawezi kufanya mambo kama hayo bwana.
Yule kufanya mambo haya hawezi. Ila mimi nikuonyeshe tu, mimi maana mimi nafanya kwa evidence mzee.
Hawezi kufanya mambo kama hayo. Yaani yule kuna changamoto tu anapitia.
Huyu nani? Huyu nani? Achana na mchizi wa huku, huyu hapa, huyu nani?
Ah, ndo yeye so AI.
Hizi video nakwambia mimi ninazo.
Ah.
Ila sasa ndo mahusiano hayaingiliwi mzee. Mimi nitakushauri nini kabla wewe hujataka ushauri kwangu? Na hata hapa yenyewe sikupi ushauri. Mimi nakuelekeza. Sababu nikisema kwamba nikupe ushauri kesho mkirudiana utaona na mimi mbaya. Ushanielewa? Mimi hapa nakuelekeza. Pale shemeji umepigwa kwa sababu yule mwenzio usiku anatoka na nguo anazozivaa tofauti na zile ambazo unazomuona anavaa mchana.
Mm.
Mimi siku ya kwanza namuona hivi nikasema huyu ndo yeye au sio yeye? Akawa anajificha ficha.
Ah.
Nikamfuatilia, nikamfuatilia, nikamkuta kakaa na nani ujue?
Mm.
Afu watu wenyewe anatoka nao unajua.
Mshamba mmoja yule ana kibanda pale juu pale, kibanda cha nini cha nguo kile, nani yule?
Ah, Kidu.
Eh, sasa yule ndo anatoka naye yule hadi night. Ndio maana shemeji akiniona mimi niko na wewe hivi, sawa, anakuwa hana amani. Na mimi nilikuwa nataka nisubiri siku ambayo utakuja kunifuata kuniambia kwamba bwana mwanangu, huyu mtoto simuelewi, moja mbili tatu, ili nikuelekeze. Usiku ule kila siku mwenzio anatoka. Ushanielewa? Wewe lini usiku ulilala naye? Yaani kusema kwamba umelala naye kuanzia ile mida ya saa 4 usiku mpaka asubuhi lini? Eh? Anaenda kazini. Yaani wewe umewekwa kwenye kitengo fulani hivi cha kumsaidia kumpa hela. Sawa.
Sasa anaenda kutafuta nini? Mbona mi kama hela nampa? Mi hela sinampa.
Yule ni utoto bado. Kwa hiyo yani zile starehe anazozifanya ndo anaona yeye za maana zile. Sawa. Huu ndo muda wake wa kufanya. Kama asipofanya sasa hivi atakuja kufanya kashakuwa bibi ndo aje kufanya vile vitu. Kwa hiyo sasa hivi huwezi kumzuia kuvifanya vile vitu. Ila sasa hivi kwa wewe unaweza tu ukamvumilia. Kama kweli unampenda mvumilie.
Ah.
Lakini ukisema sijui uwekeze pale kila kitu sasa hivi abadilike awe unavyotaka wewe, sijui awe ana swali sijui nini nini, hawezi kwa kipindi hichi. Yaani yule sasa hivi ungemwacha afanye anavyofanya, wewe ungekuwa tu unaendelea tu kumsupport hivyo hivyo kama unavyomsupport yeye mwenyewe kwenye akili yake ndo anajua kwamba wewe upo kwenye kitengo gani.
Shome da.
Kwa sababu hizo nimekuonyesha tu picha. Hizo tu nimekuonyesha tu picha.
Kwa kumbe ulikuwa unajua muda wote huu.
Mimi najua kila kitu, sasa mimi siwezi kukushauri.
Sasa mbona hujaniambia ndugu yangu?
Sasa nakwambiaje? Na mimi najua mna makubaliano gani. Yule mtu wako, mimi ninapokutana naye sehemu ya starehe najua labda wewe tayari una usha fresh mshakubaliana kwamba yeye anatoka. Sasa mimi naongea nini mzee wangu? Mimi siwezi kuongea kitu chochote. Kwa hiyo mimi basi ninavyobaki hivi, nabaki kitu kumwangalia na muona.
Wewe niachane naye.
Au simwache. Maana nikisema uachane naye kesho mtarudiana, nitaonekana mimi mbaya.
Ah, wewe ukakaa mnafiki.
Wewe hapo usimuache. Wewe cha kufanya
Yaani nitoe mashauri mimi mwenyewe.
wewe ungeendelea naye kwa sababu ukisema umwache sio kweli.
Haya.